Namna ambayo lile kosa liondoke tu moyoni, liondoke tu, halafu abaki kuwa kwenye nafasi yake. Yaani hutahitaji gharama. Hata kikwambia njoo nimemsamehe, yaani tu mara moja unajisikia Bwana pale, unaachia. Kwa nini? Mtu unampenda bila nini? Bila sababu. Hivi mnajua wakati mwingine, yaani kwa sababu hatupendani upendo ambao ni wa agape, hata mimi mnatembea tu kuna mtu anachukia, yaani hakujui kwa matusi yakaanzia. Yaani tu ukipita hapo kuna mtu anaghadhabika. Ukisoma tu kuimba hapo, ukisoma kabisa watu wanashangilia. Yaani kwa kuwa tupendana tu kama mswala mwenyewe hajaimba inavyotakiwa, sio unashangilia mwanangu. Ni kwa sababu gani? Hatupendani upendo ambao ni wa nini? Ambao ni wa agape, ambao hauna sababu. Mtu anatoka nyumbani kabisa amependeza, yaani kama tu ni mimi leo jamani akibadili. Yaani ndio yote kabisa. Lakini tu kwa sababu hatupendani kwa upendo, hata usipote kaniambia hiyo umependeza, jamani, sikuniambiaga tu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Ukimwona mwenzako amependeza, na kama tunapendana upendo ambao hauna sababu, nina kila sababu ya kukwambia umependeza. Mbona unapungukiwa nini? Kuna kitu kitaondoka? Hapana. Wakati mwingine hatuendani mema kwa sababu hatuna upendo ambao ni wa agape. Mapendo yetu ni ya sababu. Mungu atusaidie. Mungu atupe neema kuishi kwenye upendo ambao hauna sababu. Ukimpenda mtu bila sababu huwezi kumchukia. Ukimpenda mtu bila sababu, hata akikukosea namna gani, mara moja unaweza ukaachilia msamaha bila kumwambia nisamehe. Ni kwa sababu gani? Unampenda upendo ambao hauna sababu. Lakini kama unampenda upendo ambao una sababu, yaani ukisikia amekusema vibaya alafu neno ukalisikia, unamchukia mpaka unaenda kaburini, yaani mpaka inaweza ikakukata. Mungu akubariki mwanangu. Unamchukia mpaka unaenda kaburini, yaani mpaka utakosa mbingu sababu tu ya mtu umemchukia huko moyoni, mpaka utakosa na mapresha, unakuwa unaanguka wewe unazibia. Kwa nini? Kuna mtu tu umempenda. Niwaambie, hebu tuachilieni, tumruhusuni Mungu, turuhusuni upendo usiokuwa na sababu. Ni upendo ambao haujivuni, ni upendo ambao hauhesabu mabaya, ni upendo ambao unavumilia, ni upendo ambao unamthamini mwingine, ni upendo ambao unakufanya unakuwa na amani na furaha kila mahali unaweza kuishi. Mungu atupe neema ya kuwa na upendo ambao hauna sababu, ili tukaione mbingu, ili tukamwone Mungu. Hatuwezi kufika mbinguni kama utakuwa na upendo wa sababu. Mungu akubariki mwanangu. Bwana Yesu asifiwe.